Wakati klabu ya Simba ikiendelea kutamba na usajili wake na kutambulisha wachezaji wapya ambao wataweza kukichafua katika msimu mpya wa mwaka wa 2023-2024, mashabiki wa klabu ya Yanga mitaani wameweza kutulia kweli kweli, wameweza kuingiwa na ubaridi kulingana na vyuma ambavyo klabu ya Simba inaweza kuvitambulisha. Lakini ni kutoe wasi wewe mshabiki wa klabu ya Yanga, kwa sababu klabu ya Yanga ina vyuma vingi kweli kweli ambavyo bado hawajaweza kuvitambulisha. Mimi nakuibia siri, wachezaji wawili ambao ripoti zinaeleza kwamba wameweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na muda wowote mpaka sasa wataweza kutambulishwa. Tuongozani sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kuwafahamu wachezaji hawa. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze kuangaza wachezaji hawa wawili. Tuanze na beki wa kimataifa kutoka pale nchini Uganda. Ikumbukwe tu kwamba klabu ya Yanga iliweza kumsajili Mamadou Doumbia kutoka Mali, lakini hakuweza kuonyesha kiwango bora, hivyo ameweza kutafuta beki mwingine ambaye ni beki wa kimataifa kutoka pale nchini Uganda anayefahamika kwa jina la Gift Fred. Huyu ni beki mdogo kweli kweli, kwa sababu ana umri wa miaka 24, kwa maana kwamba umri wa soka miaka 24, bado na safari ndefu ya kuendelea kusakata kandanda. Na ripoti zinaelezea kuwa mchezaji huyu anaondoka katika klabu ambayo alikuwa akichezea, klabu ya SC Villa, akiwa huru kabisa kwa sababu mkataba wake umeweza kutamatika. Hivyo Gift ambaye ilikuwa ni nahodha msaidizi wa klabu ya Villa ameweza kumwaga wino katika klabu ya Yanga na aliweza kuwa na msimu bora kweli kweli, kwa sababu aliweza kuingia mpaka katika kinyang'anyiro cha mabeki bora kutoka pale nchini Uganda. Na katika kinyang'anyiro cha mabeki bora alikuwa akishindana na Hilary Mukundane wa klabu ya Vipers, lakini pia Warren Bure wa klabu ya Soltilo Bright Stars, ambapo Warren ndiyo aliweza kuibuka beki bora wa ligi kuu pale nchini Uganda akimbwaga Gift pamoja na Hilary wa Vipers. Vilabu vingi kweli kweli vilikuwa vikimhitaji mkali bwana Gift. Kuna vilabu viwili kutoka pale nchini Uganda vilikuwa vikihitaji saini yake, lakini pia klabu kutoka pale nchini Afrika ya Kusini ilikuwa ikihitaji saini ya mkali bwana Gift, lakini klabu ya Yanga ndio imeweza kupewa kipaumbele, naye Gift amekubali kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, huku ripoti zinaelezea kwamba klabu ya Yanga ilianza kufanya scouting yake kwa beki huyu tangu mechi za kufuzu mataifa ya Afrika AFCON. Katika michezo mbalimbali walikuwa wakimfuatilia na wakaweza kupenda kiwango chake, ndiyo maana ameweza kumwaga wino katika klabu ya Yanga, na ripoti zinaelezea kwamba Gift ameweza kumwaga wino kwa mkataba wa miaka 3 kutumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kitu ambacho kinasubiriwa ni kuweza kutambulishwa kulingana na ripoti zinavyoeleza ama tetesi zinasema hivyo. Kwa hivyo wananchi mtulie, mambo mazuri huwa hayataki haraka, wakati wowote chuma hiki kinaweza kutambulishwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mchezaji namba 2 huyu ni mbadala wa Bernard Morrison, na ikumbukwe tu ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kuachana na Bernard Morrison, lakini pia Tuisila Kisinda waliweza kumrudisha katika klabu yake ya RS Berkane kwa sababu alikuja katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo, na baada ya kucheza hakuweza kuridhika na kiwango chake, kwa hivyo akaweza kumrudisha katika klabu ya RS Berkane. Na hapo awali kulikuwa kuna tetesi ya kuwa Mwamba Makabi Lilepo anaweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mpaka sasa taarifa zinaeleza kwamba kuna uwezekano mgumu kweli kweli kwa Makabi kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo klabu ya Yanga ikaamua ingie sokoni chapu kwa haraka iweze kutafuta winga, kwa sababu tayari ameshaweza kuondoa mawinga wawili Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda, hivyo wakaangukia kwa mchezaji kutoka pale nchini Kongo ambaye anafahamika kwa jina la Maxi Nzengeli Mpia, ambapo mchezaji huyu anatajwa kuwa ni winga ambaye anapatikana katika klabu za Kongo. Ni bora kweli kweli ukimfananisha na Kinzumbi, ni miongoni mwa mawinga bora pale nchini Kongo, ambapo anachezea katika klabu ambayo inafahamika kwa jina la AS Maniema ya pale nchini Kongo. Winga huyu ni winga hatari na alishaenda katika klabu ya RS Berkane kwa mkopo kucheza huko na baadaye kuweza kurejea nchini kwao Kongo, na klabu ya Yanga ameweza kutuma ofa na ripoti zinaeleza kwamba tayari ameshaweza kumwaga wino katika klabu ya Yanga. Hivyo Yanga wamejizatiti kweli kweli katika masuala mazima ya usajili, wanasubiri Simba waweze kumaliza kutambulisha wachezaji wake na wenyewe waanze kushusha vyuma. Ikumbukwe tu kwamba namba 6 anazungumziwa sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na amekuwa akizungumziwa mara kwa mara, lakini tetesi zinaeleza kwamba pengine akawa ni Mohamed Zograna, ambapo anaweza kugombaniwa na vilabu mbalimbali mpaka klabu ya Simba ikiwemo inamtaka mchezaji huyu. Kwa hivyo mpaka sasa usajili wa Dar es Salaam Young Africans, mchezaji ambao ameshakwisha kumsajili ni Kibabage, lakini wengine bado hajaweza kutambulishwa. Kibabage ndiyo tayari ameshakwisha kutambulishwa. Hivyo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wajiandae kisaikolojia, Yanga wataweza kushusha vyuma kweli kweli ili kuweza kufanya vizuri katika msimu wa mwaka wa 2023 2024. Ikumbukwe tu kwamba katika kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika saizi hakuna playoff. Ukitolewa basi unatoka moja kwa moja, kwa maana kwamba ukifungwa mechi ya kwanza unarudi nyumbani, hamna kuangukia shirikisho. Hivyo klabu ya Yanga haitaki mchezo katika swala hilo, ndio maana ameweza kujizatiti kweli kweli katika dirisha hili la usajili, japo bado hawajaanza kutangaza vyuma vyao. Wakitangaza mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na wachezaji hawa wawili ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya Yanga. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa Best TV. Lakini pia uwe unapata updates kulingana na usajili jinsi ambavyo unaenda hapa nchini Tanzania. Langu jina ni Mbwile Musa.